Haleluya.
I think we'll be in the series of understanding the power of salvation.
Tutakuwa tukifundishwa kuhusiana na nguvu ya wokovu.
And this first service this morning,
Na ibada hii asubuhi ya leo
I'll be talking about saved by God's grace.
nitakuwa nikizungumzia tumeokolewa kwa neema ya Mungu.
Shout with a loud voice, saved by God's grace.
Paza sauti yako, sema tumeokolewa kwa neema ya Mungu.
You are not sure. If you are sure and you are sure, shout and say, saved by God's grace.
Hauna uhakika? Kama una uhakika na una uhakika, sema tumeokolewa kwa neema.
Saved by God's grace.
Tumeokolewa kwa neema.
Amen.
Amen.
Our anchor scripture,
Andiko letu kuu
it will be Ephesians chapter 2,
itakuwa ni Waefeso sura ya 2
verse 8 to 9.
mstari wa 8 na wa 9.
Hallelujah. You can read in Swahili.
Hallelujah. Waefeso sura ya 2
Yes. Chapter 2, verse 8.
mstari wa 8 na wa 9.
Amen.
Biblia inasema, kwa maana mmeokolewa kwa neema, kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, na ni kipawa cha Mungu, wala si kwa matendo, mtu awaye yote asije akajisifu.
Hallelujah.
Hallelujah.
For by grace you've been saved through faith.
Kwa maana mmeokolewa kwa neema,
And that is not by yourselves.
na kwa njia ya imani,
It is the gift of God, not of works.
ambayo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu.
Let anyone
Wala asije mtu yeyote akajisifu.
should boast. You are not supposed to boast that, you see, I'm saved, blah, blah. No, it's not by your power, it's not by mighty, but by the grace.
Haustahili kujisifu kwamba mimi ninastahili neema, ninastahili hiki na kile, lakini hapana, wewe haukustahili, ila umestahilishwa kwa neema.
The grace had singled you out.
Neema ndiyo iliyokustahilisha.
Praise the Lord.
Msifu Bwana.
So salvation is not a reward for good people, no.
Kwa hiyo wokovu hauwarukii watu, hapana.
It is God's free gift to sinners.
Ni neema ya Mungu ambayo inatolewa bure kwa wadhambi.
Many people think Christianity is about becoming a better person, a good person.
Kwamba watu wengi wanadhani wokovu ni kufanyika ni kwa sababu wao ni wema sana.
No.
Hapana.
But the Bible teaches us something great beyond that.
Kwamba Biblia inatufundisha mambo makubwa nyuma yake zaidi ya hayo.
That grace does not simply improve people, no, but it gives life to people who were spiritual dead. Grace.
Neema.
Grace does not improve people,
Neema haiwafanyi watu,
but it gives life
lakini inatoa maisha kwa watu Wale ambao wamekufa kiroho.
to people who were spiritually dead. Who are these dead people?
Wale waliokufa kiroho ni akina nani?
They are people who are still wallowing in sin.
Ni wale watu ambao bado wapo kwenye dhambi.
Hello?
Hallelujah.
If you are a sinner, you don't know your tomorrow.
Kama we ni mdhambi, haujui kesho yako.
And if you don't know your tomorrow,
Na kama hujui kesho yako,
everlasting life is very far from you.
maisha ya utukufu yako mbali na wewe.
Are you getting me?
Unanipata?
But the grace of God, the grace of God, singled people, raised them from dead, from death.
Lakini kwa neema ya Mungu, neema ya Mungu inawafanya watu, kuwainua kutoka kwenye kifo.
It brought them to life.
Inawafanya waweze kuishi tena.
That is grace.
Hiyo ni neema.
Grace.
Neema.
That's why the Bible says we are saved by grace.
Ndio maana Biblia inasema tumeokolewa kwa neema.
Let no one boast himself.
Asijisifu mtu awaye yoyote.
Hallelujah.
Hallelujah.
Before we met Christ,
Kabla tujakutana na Kristo, mimi na wewe,
you and I, before we were saved,
kabla hatujaokolewa,
It means we were spiritually dead.
Maana yake tulikuwa tumekufa kiroho.
We were the walking corpse.
Tulikuwa ni maiti inayotembea.
Hello.
Haleluya.
But after meeting Christ
Lakini baada ya kukutana na Kristo
and the grace of God singled us,
na neema ya Mungu ikatustahilisha
we got saved.
na tukaokolewa, tukawa hai,
We became alive. We returned back to life.
tukawa hai tena.
Same way as the sick person goes to the hospital, he is tested and checked, and he's given medicine to be healed his or her sickness.
Ni sawa na mtu ambaye ameenda hospitali, akaenda akachekiwa afya yake, akapatiwa dawa na akameza akapona.
Same way as a weak person
Kwamba mtu fulani alikuwa dhaifu,
will eat, will do something, but what he needs is strength.
kwamba atakula, atafanya kila kitu, lakini anahitaji apate nguvu.
For a dead person needs resurrection.
Kwa mtu aliyekufa anahitaji ufufuo, anahitaji ufufuo.
Needs resurrection. And this is what salvation did to us.
Na ndicho wokovu kimefanya kwa ajili yetu, kwa neema, kwa neema.
By grace. By grace. We were dead spiritually.
Tulikuwa tumekufa kiroho, tulikuwa wadhambi, tulipotea, lakini Yesu kwa neema yake ametufufua.
We were sinners. We got lost. But Jesus, by grace, he resurrected us. Glory to Jesus.
Utukufu kwa Bwana.
Shout hallelujah.
Piga kelele haleluya.
I'm saved by grace. Repeat, I'm saved by grace.
Rudia, nimeokolewa kwa neema.
I shouldn't boast. That's why you are not supposed to go round about condemning sinners.
Na ndiyo maana haupaswi kwenda mbele unakuwa laumu wa dhambi na kuwahukumu.
It's by grace.
Ni kwa neema.
Even you too, you are saved.
Na wewe umeokolewa
So don't go out preaching the condemnation gospel.
ili uende nje, wala si kwa kuwahukumu, bali kuhubiri injili ya habari njema.
Take the gospel of love.
Peleka injili ya upendo,
The gospel of our Lord Jesus Christ.
injili ya Bwana wetu Yesu Kristo.
It's the work of Holy Spirit to condemn them about their sin, not you.
Ni yeye anayestahili kuwahukumu, wala sio wewe.
Hello.
Haleluya.
That's why he said we should leave everything to grow together, including wheat and weeds. As he comes, the master of harvest, he will harvest weeds its side and wheat the other side.
Na ndiyo maana yeye ndiyo Bwana mavuno, anavuna kwa majira ya baridi ya hali, anavuna kwa wakati wake. Na ndiyo maana tunamuomba yeye Bwana mavuno ili aweze kuwavuna.
Na ndio maana akasema tuache magugu na ngano yakuwe pamoja. Akija yeye Bwana wa mavuno ndiye atavuna, atajua magugu yanaenda wapi, ngano inaenda wapi. Tusiende tukiwahukumu watu, wewe ni mzambi. Tuwapelekee soft injili ya kuinjilisha kwao, tuwanenee vizuri, alafu Roho Mtakatifu ndiye atawashurutisha ili waweze kuacha dhambi zao. Hallelujah. Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
The book of Ephesians chapter 2 and verse 1.
Kitabu cha Waefeso sura ya pili mstari wa kwanza na wa pili.
The word of God says, and you he made alive.
Biblia inasema, nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa, bali amewafanya kuwa hai.
And you he made alive who were dead in trespasses and sin.
Nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu.
Remember, I said I'm talking about saved by the grace of God.
Kumbuka nimesema ya kwamba tumeokolewa na neema ya Mungu,
And you shouldn't have to boast yourself that you see I'm saved, even my eyes and my eyelashes are saved.
kwamba na ustahili kujisifu kwamba mimi kwa kuwa nimeokoka, macho yangu na kila kitu kimeokoka.
It's not by power.
Sio kwa nguvu zako, sio kwa nguvu zako, lakini kwa neema ya Mungu.
It's not by your own strength, but by the grace of God. Now, before the grace of salvation located us,
Sasa kabla ya neema ya wokovu kutuelekea,
I said we were spiritually dead.
kwamba tumesema tulikuwa wafu kiroho, tulikuwa tumekufa kiroho namba moja.
Number one, we were spiritually dead. The Bible says, every sinner, every sinner, no matter the kind of sin,
Biblia inasema kila mdhambi, kila mdhambi, haijalishi aina ya dhambi,
because there is no small sin, there is no big sin.
kwamba hakuna dhambi kubwa wala ndogo.
Sin is sin.
Dhambi ni dhambi.
Whoever is a sinner,
Yeyote ambaye ni mdhambi kiroho amekufa.
is spiritually dead. Is spiritually dead.
Kiroho amekufa.
So dead people cannot help themselves.
Kwa hiyo kila mtu hawezi kujisaidia mwenyewe.
A dead person cannot wake up by himself
Mtu aliyekufa hawezi kuamka mwenyewe
because he doesn't have such kind of power.
kwa sababu hana uwezo huo.
Dead people
Mtu aliyekufa
cannot give himself life.
hawezi kujipatia mwenyewe uhai,
But only these people who are alive, who are saved by God,
isipokuwa ni hao watu ambao wako hai, ambao wako wameokolewa na Mungu kwa neema, kwa neema, kwa neema.
by grace, by grace, by grace. I said dead people cannot wake themselves up.
Nimesema kila mtu hawezi kujiamsha mwenyewe.
Let me give you this simple example.
Niwapatie mfano huo mdogo
In the hospital, when you go for operation,
kwamba hospitali utaenda kwa ajili ya kufanyia operation.
there are these people who are called the anesthetists.
Kuna
Mabwana usingizi. Mabwana usingizi.
hawa watu ambao wanaitwa mabwana usingizi.
Hello?
Haleluya.
They went to school and study and got their degrees and the what have you.
Wameenda shule, wamesoma, wana degree, wana shahada mbalimbali.
So before they begin operating on you, the doctor before begins doing the operation,
Kabla madaktari hawajaanza kufanya operation,
the anesthetist will give you anesthesia.
wanakupatia dawa ya usingizi.
Hello?
Haleluya.
Then you will just relax.
Ndipo utakapotulia.
The operation will be performed.
Operation itakuwa ikichukua nafasi.
After that, you will be taken to recovery room.
Baada ya hapo itakuwa inakurejesha, watakupeleka chumba cha mapumziko.
Watakupeleka chumba cha mapumziko. They will be waiting for you to wake up.
Watakuwa wakikusubiria kuamka.
Hello?
Haleluya.
So what they will be doing, as I said, they will be waiting for you, you yourself, to wake up.
Kwamba nimesema ni nini watakachokuwa nakifanya? Watakuwa nakusubiria wewe,
There is no drug to be given after you have slept so that you wake up.
kwamba hakuna dawa ambayo watakupatia ili uweze kuamka.
So the effect of that anesthesia
Kwa yale madhara ya ile dawa ya usingizi,
will be fading out small, small until you wake up.
zile madhara ya usingizi ya ile dawa ya usingizi itakuwa ikiondoka taratibu taratibu mpaka utakapoamka.
But there is no medication you will be given that you wake up and you wake up suddenly.
Kwamba hakuna dawa ambayo utapatiwa ambayo itakufanya uweze kuamka ghafla.
No.
Hapana.
So you can still see the hand of God
Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba unahitaji mkono wa Mungu.
is the one which makes you alive.
Mkono wa Mungu ndio unaokufanya uweze kuwa hai.
You can go to sleep, yes, but to wake up, you need the grace of God to wake up.
Unaweza ukaenda kulala ndio, lakini unahitaji neema ya Mungu ili kuweza kuamka.
There is no medication to wake you up.
Hakuna dawa itakayokufanya uweze kuamka.
Even in the hospital, it is not there.
Hata mahospitalini hakuna hiyo dawa.
So for you to sleep yesterday night and to wake up this morning and you are in the house of the Lord, it is by God's grace.
Kwa hiyo kwako wewe kulala, jana umelala na asubuhi ya leo kaamka na upo katika nyumba ya Bwana, ni kwa neema ya Mungu.
He is the one who made you to wake up.
Ni yeye aliyekufanya uweze kuamka.
That grace which saved you is the same grace which has caused you to wake up this morning.
Kwamba hiyo neema ambayo imekuokoa ndiyo hiyo hiyo neema imekusababisha.
I thought you will give a hand clap to the Lord.
Na mpigie Bwana Yesu makofi mazuri kwa neema yake, kwa kuwa umeamka, kwa neema ya kukufanya uweze kupumua,
By his grace you are alive. By his grace you are breathing. The breath of life.
kukupa uhai.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. So likewise, there is no sinner who can save himself except by the grace of God.
Kwa hiyo ndivyo ilivyo, hakuna mdhambi ambaye anaweza kujiokoa mwenyewe isipokuwa kwa neema ya Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
We can see in the valley of dry bone.
Tunaweza kuona katika bonde la mifupa mikavu kwamba hili linatakiwa,
This should be our common scripture. Everybody should know this scripture.
hili lisiwe andiko letu la kawaida, isipokuwa kila mmoja anatakiwa alitambue hili andiko
Because it aligns with a commission.
kwamba linaendana na maono.
And this is, when you read this and you know it, it will explain to you better where you are
Unaposoma hili na ukalijua, itakuelezea vizuri mahali ulipo na kile unachokitafuta utakipata kiurahisi.
and what you are looking for. You will find it easy. In the valley of the dry bone, Ezekiel 37,
Katika bonde la uvuli wa mauti, Ezekieli 37,
where God took Ezekiel in the valley of the dry bones.
Tunaenda kumchukua Ezekiel katika mifupa mikavu.
Mungu alimpeleka Ezekiel kwenye bonde
Mungu alimchukua Ezekiel kwenye bonde la mifupa mikavu,
la mifupa. Ehe. Praise the Lord. And he was asked one question.
na aliulizwa swali moja
He himself, he asked, can these bones live?
kwamba mifupa hii inaweza kuishi?
Can these bones live?
Mifupa hii inaweza kuishi?
You too ask the question you have.
Wewe pia ni swali hilo nalo.
Hello? You have a lot of questions.
Hallelujah.
Don't pretend. Or you have just asked the small, small so that we don't hear.
Una maswali mengi, usiashumu.
You have a lot of questions.
Una maswali mengi
Will I pass this exam?
kwamba nitafaulu mtihani,
Will I go to college?
naweza nikaenda chuo,
Will this marriage work?
ndoa hii itafanya kazi.
You have a lot of questions.
Una maswali mengi, usiashumu kwamba una maswali mengi.
Don't pretend. You have a lot of questions. Ezekiel said, can these bones live?
Ezekieli alisema, je, mifupa hii inaweza kuishi?
Because he looked at their condition.
Kwa sababu alitazama hali yake
These bones were dry.
kwamba mifupa hii ni mikavu, haina uhai,
They had no life. They were scattered.
imetawanyika, haina msaada.
They were helpless. It showed nothing. It was lifeless there.
Yaani hakikuonesha, hakukuwa na chochote kile, hakukuwa na aina yoyote ya kuonesha kuna uhai.
It is the same way.
Ni sawa sawa,
You yourself, when you sit at home,
ni sawa sawa na wewe unapokaa mwenyewe nyumbani katika ama kwenye chumba chako cha kulala,
in your sitting room, or in your bedroom, you ask yourself a lot of questions.
unajiuliza mwenyewe maswali mengi
Hey, tomorrow, how will it be?
kwamba kesho itakuwaje
And what about this and this?
na vipi kuhusiana na hiki na hiki.
That my plot of land. You ask yourself a lot, a lot.
Unajiuliza maswali mengi mengi
Humanly speaking,
katika lugha ya wanadamu,
to these dry bones,
kwamba katika lugha ya wanadamu hii mifupa haikuwa na uhai,
there was no hope. There was no hope at all.
haikuwa na matumaini.
The same way, when you are sitting and asking yourself a lot of questions and you don't see like the light is coming or there is hope.
Vivyo hivyo na wewe unapoketi mahali nyumbani kwako utakuwa unajiuliza na kuona kama vile hakuna tumaini tena la kuishi.
So when you ask yourself those questions,
Unapojiuliza maswali mwenyewe
A to Z, and there is no answer,
kwamba A to Z hakuna majibu,
today I'm giving you the secret.
leo nakupatia siri.
When you see there is no answer, there is no hope, shout with a loud voice, God, only your grace can do it.
Unapoona hakuna majawabu, hakuna tumaini, paza sauti, paza sauti, Mungu, ni neema yako tu inaweza ikafanya haya.
Only your grace can do it.
Neema yako pekee inaweza kufanya haya.
Then go to sleep.
Na pia nenda ukalala.
I'm telling you, when you wake up the next day,
Ninakwambia unapoamka siku inayofuatia,
the grace of God would have worked miracles and wonders concerning those situations you are thinking about.
neema ya Mungu itafanya mambo makubwa, maajabu na vitu vya kushangaza kwenye maisha yako kuhusiana na hiyo hali.
You don't believe?
Hauamini?
Ezekiel believed that only your grace, Lord, can do it.
Ezekieli aliamini kwamba yeye ndiye anaweza kufanya haya.
When he believed,
Alipoamini,
when the word was spoken,
neno lilipotamkwa,
those dry bones came back to life.
ile mifupa mikavu ilipata uhai.
Hello?
Haleluya.
It received the breath of life.
Ilipokea pumzi ya uhai.
So many people are physically alive,
Kwa watu wengi katika mwili na macho ya nyama wanaishi, lakini kiroho wamekufa.
but spiritually dead. Dead.
Wamekufa.
Though they are walking, but they are not alive.
Ingawa wanatembea, lakini hawako hai.
It's like a successful businessman.
Ni kama mtu aliyefanikiwa,
A successful businessman
mfanyabiashara aliyefanikiwa bila Kristo
without Christ is a dry bone.
ni mfupa mkavu.
Is a dry bone.
Ni mfupa mkavu.
Hello.
Haleluya.
Also politicians without Christ, they are still dry bones.
Ni sawa na wanasiasa bila Kristo bado ni mifupa mikavu.
That situation you have,
Hiyo hali ulio nayo,
if you are not born again, without Christ, you are a walking corpse.
kama hujaokolewa bila Yesu, wewe ni maiti inayotembea.
You are dry bones.
Wewe ni mfupa mkavu.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Hallelujah.
But the grace of God changes people
Lakini kwa neema ya Mungu inabadilisha watu
by saving them.
kwa kutumika.
The grace of God turns the situations around.
Neema ya Mungu inabadilisha hali yako.
The dead things come back to life.
Vitu vilivyokufa vinapokea uhai.
Why do we need the grace?
Kwa nini tunahitaji neema?
Why do we need this grace?
Kwa nini tunahitaji neema hii?
In the book of Romans,
Katika kitabu cha Warumi
chapter 3
sura ile ya 3
and verse 23.
na mstari wa 23.
For all have sinned and fall short of the glory of God.
Kwa sababu wote mmefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu.
Underline the word all.
Pigia mstari
All have sinned
Asema kwa sababu wote mmefanya dhambi
and they have come short of the glory of God.
na kupungukiwa na utukufu wa Mungu.
Sin is what produces death.
Dhambi ndicho kinachozaa mauti.
Sin separates you from God because it inflicts you with fear.
Dhambi inakutenga na Mungu kwa sababu inakuingizia hofu, inaleta aibu,
It brings shame. It brings guilt
inaleta uchungu
and internal judgment.
na hukumu ya ndani.
You can't be normal if you are a sinner.
Hauwezi kuwa kawaida kama wewe ni mdhambi.
That is why if you are saved by grace,
Na ndio maana tumeokolewa kwa neema.
you shouldn't boast.
Kabla hujaokolewa kwa neema,
Hautakiwi kujivuna na ukimbie matendo mafu ya dhambi. Hallelujah.
Hallelujah.
Every human being needs grace
Kila mtu anahitaji neema
because all human beings are sinners.
kwa sababu watu wote ni wadhambi.
And no amount of good works, no amount of good works will erase sin. Hakuna idadi ya matendo mazuri, matendo mema yanayoweza kufuta dhambi. Haipo. Even giving offering cannot save you.
Hata kutoa sadaka haiwezi kukuokoa.
Water baptism can't save you.
Ubatizo wa maji mengi haiwezi kukuokoa.
Being born into Christianity family cannot save you.
Kuzaliwa katika familia iliyokoka haiwezi kukuokoa.
So don't tell people, you see, I was born on the altar.
Kwamba usiwaambie watu mimi nimezaliwa madhabahuni,
And me, I was born on Sunday after service. My mother went to hospital. I got born. Those one cannot save you.
Kwamba nimezaliwa siku ya Jumapili.
He says everyone is a sinner and they have come short of the glory of God.
Kwamba yeyote ambaye ni mdhambi amepungukiwa na utukufu wa Mungu.
But only the grace, only the grace can save you.
Lakini ni kwa neema. Neema pekee inaweza ikakuokoa.
So you've been saved by the grace.
Kwa hiyo unaweza ukaokolewa kwa neema.
Recognize the grace of God in your life.
Tambua neema ya Mungu kwenye maisha yako.
Recognize what the grace can do.
Tambua neema ya Mungu inaweza kufanya nini kwenye maisha yako.
My dear, grace does not repair us.
Mpendwa wangu, neema haina repair.
It doesn't repair us, but it transforms us.
Haina repair isipokuwa inatubadilisha sisi.
So if you need transformation,
Kama unahitaji mabadiliko, ni kwa neema.
it's by grace. As you pray, call the grace of God.
Unapoomba, ita neema ya Mungu.
Any area you have a need, invoke the grace of God.
Kila eneo ambalo unahitaji, ita neema ya Mungu.
Invoke the grace of God.
Alika neema ya Mungu.
Because the grace of God is what transforms us.
Kwa sababu neema ya Mungu ndiyo inayotubadilisha.
Is what transforms our life.
Ndiyo inayobadilisha maisha yetu.
Is what transforms the situation.
Ndiyo inayobadilisha hali zetu.
Is what resurrects those dead situations.
Ndiyo inayofufua vile vitu vilivyokufa.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
You can see in the book of Ezekiel, this transformative grace, it went step by step.
Unaweza kuona katika kitabu cha Ezekiel hii neema ya mabadiliko inaenda hatua kwa hatua,
First, those dry bones came together.
kwamba cha kwanza, hatua ya kwanza mifupa ikasogeleana.
Then the tendons and the ligaments appeared also.
Baada ya hapo nyama na misuli zikaingia pia.
Then the flesh covered those bones, the ligaments and whatever.
Baada sasa ya hapo ngozi ikafunika zile nyama na ile mishipa.
And finally, the breath of God entered them.
Na baada ya hapo pumzi ya Bwana ikaingia.
The breath of God entered.
Pumzi ya Bwana ikaingia.
So God does not purchase the old life, but he gives us completely a new life.
Kwa Mungu,
Mungu, ule utu wetu wa zamani ule, sio kwamba ndo tunakaa nao na uundaunda namna fulani. Hapana, anatupa kabisa maisha mapya, uzima mpya, na wewe umepata maisha mapya na uzima mpya kwa neema, kama zile hatua kwenye Ezekieli 37 zilivyokuwa. Pigia Bwana makofi. Hallelujah. 2 Corinthians chapter 5 and verse 17. Corinthians 1
Wakorintho wa pili
chapter 5 and verse 17.
sura ya 5 na mstari wa 17
If anyone is in sin,
anasema kila mmoja ambaye yupo katika dhambi,
if anyone is in Christ,
ikiwa kila mmoja wetu yupo ndani ya Kristo ni kiumbe kipya.
is a new creature. If anyone is in Christ,
Yeyote ambaye yuko ndani ya Kristo ni kiumbe kipya.
is a new creature. All the things have passed away.
Vya kale vimepita,
Now you become new.
sasa umekuwa ni kiumbe kipya.
So you can see, sin brings shame.
Kwamba unaweza kuona dhambi inaleta aibu,
It inflicts you with fear and all those bad things.
inakupatia hofu na vitu vyote vibovu.
But after you are saved by grace, you become a new creature.
Lakini baada ya kuokolewa kwa neema unakuwa kiumbe kipya,
And all evil things, all the things pass away.
na vyote vitu viovu, vitu vya kale vinapita, unabaki kuwa mtu mpya.
You remain a new creature. This is to tell you, grace changes.
Hii ni kukwambia neema inabadilisha.
Grace changes.
Neema inabadilisha.
It can change your heart.
Inaweza kubadilisha moyo wako, inaweza kubadilisha utambulisho wako.
It can change your identity. What identity do you have?
Utambulisho gani unaohitaji?
They know you as a corrupt person.
Wanakujua wewe ni mtu wa rushwa,
But when the grace of God comes upon you, it changes your identity.
lakini neema ya Mungu inapokuja juu yako inabadilisha utambulisho wako.
They will begin calling you Sister Grace, Brother,
Wanaanza kukuita dada Neema.
hello. The grace of God will make you a new creature, will make you a new being.
Haleluya! Neema ya Mungu itakufanya kuwa ni kiumbe kipya, itakufanya kuwa ni mtu mpya.
The grace will, because it will change your purpose.
Neema ya Mungu itabadilisha kusudi lako.
When your purpose has changed, even your future will change.
Kusudi lako linapobadilika, hata kesho yako inabadilika.
Your internal identity will be guaranteed
Ule utambulisho wako wa ndani utakuwa ni wa kudumu,
because you have become a new creature.
kwa sababu umekuwa ni kiumbe kipya.
All the old things have passed away.
Ya kale yote yamepita, hauna tena hofu, hakuna kitakachokushinda, hakuna kitakachokutisha, kwa sababu neema ya Mungu kimekufanya kiumbe kipya,
You no longer fear. Nothing will terrorize you, neither terrify you, because the grace of God have made you a new creature. New things, new purpose, new identity is your portion.
kusudi jipya, utambulisho mpya ni fungu lako.
Clap your hand to the Lord.
Pigie Bwana Yesu makofi.
Clap your hand to the Lord.
Pigie Bwana Yesu makofi.
If you know this morning, the grace of God will single you out, shout amen.
Kama unajua asubuhi ya leo neema ya Mungu itakutengeneza, piga kelele haleluya.
Religion will only reform your behavior, but the grace will transform your nature.
Kwa neema utabadilisha asili yako.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
So how do you receive this grace?
Sasa namna gani unaweza ukapokea neema ya Mungu?
My dear, the grace of God is very free. You don't have to pay anything.
Ndugu yangu, neema ya Mungu ni bure, hauhitaji kulipia chochote,
But you must receive it.
lakini unatakiwa uipokee.
Same way in the book of Ephesians chapter 2 verse 8, by grace you have been saved through faith.
Sawa sawa na andiko wa Efeso sura ya 2 mstari ule wa 8 na wa 9 kwamba tumeokolewa kwa neema.
Yes, faith simply means trusting completely in Jesus.
Kwamba neema maana yake ukamilisho, kuokolewa, ukamilisho katika Kristo.
You just believe what Jesus accomplished.
Kwamba wewe unaamini tu kwamba Yesu amekamilisha vyote,
That, oh, Jesus paid full price
kwamba Yesu amelipa gharama zote kwenye maisha yangu
of my life and everything I need in this world.
Kwamba chochote ambacho nakihitaji kwenye hii dunia,
So nothing can be added because he has already paid the full price.
hakuna chochote ambacho kinaweza kuongezwa kwa sababu yeye ameshalipa gharama zote.
Hello. So you need to receive that grace.
Hallelujah. Kwa hiyo unahitaji kupokea hiyo neema.
You need to receive that grace.
Unahitaji kupokea hiyo neema.
You don't have to pay anything.
Hauhitaji kulipia chochote.
Let nobody deceive you.
Asikudanganye mtu.
You believe in your heart,
Unaamini kwa moyo wako,
confess by your mouth to receive this grace of God.
unakiri kwa kinywa chako kupokea hii neema ya Mungu.
Because even salvation
Kwa sababu hata wokovu
is not earned, but it is received.
sio wa kulipiwa isipokuwa
You don't earn salvation. I have done this and this, I'm earning salvation. It's a lie. You are saved by grace. Let nobody deceive you.
kwamba haupaswi kujivuna kwamba mimi nimeokolewa kwa nguvu zangu, kwa neema. Umeokolewa ni kwa neema tu, wala sio kwa uweza wako. Asikudanganye mtu.
Salvation
Wokovu
is received.
umepokelewa.
So this morning,
Asubuhi ya leo
we will pray to this good God.
tutaomba kwa huyu Mungu mzuri,
Because after being saved, we received the Holy Spirit.
kwa sababu baada ya kuwa tumeokolewa tulipokea Roho Mtakatifu.
This morning, we will be praying, Father, the grace which saved me,
Asubuhi ya leo tutakuwa tukiomba, Baba, kwa neema iliyoniokoa,
by that grace, resurrect me.
kwa hiyo neema nifufue, nifufue.
Resurrect me. Because the grace is what resurrects dead people to come back to life.
Kwa sababu neema ndiyo inayofanya watu waliokufa kuwa hai.
Hello?
Hallelujah.
So we'll be praying, God, by grace, resurrect me.
Kwa hiyo tutakuwa tukiomba, Baba, kwa Mungu nifufue.
Any kind of situation
Kila hali ninayopitia
which is dead in my life,
ambayo imekufa kwenye maisha yangu, ifufue.
resurrect me. God knows you.
Mungu anakujua.
He knows what you are passing through.
Anajua kile unachokipitia.
He knows your business.
Anajua biashara yako.
He knows your family.
Anajua familia yako.
He knows your children.
Anajua watoto wako.
He knows that stubborn husband of yours.
Anajua huyo mwanaume mkorofi.
He knows that stubborn wife of yours.
Anamjua huyo mwanamke mkorofi.
The grace of God this morning should resurrect all those dead situations to come back to life.
Neema ya Mungu asubuhi ya leo lazima ifufue vitu vyote vilivyokufa vikapokee uhai.
To come back to life. I will give you 3 minutes to rise up on your feet.
Vikapokee uhai. Ninakupa dakika 3.
Because you know what kind of situation which is dead in your life.
Kwa sababu unajua kila aina ya hali ambayo imekufa kwenye maisha yako.
You know anything in your life which represents death.
Unajua chochote kwenye maisha yako ambacho kinawakilisha mauti.
But there is grace this morning. There is grace this morning.
Kuna neema asubuhi ya leo.
Abundant grace.
Kupitia hiyo neema,
Abundant grace.
neema tele,
Exceeding grace.
neema ambayo ni ya kumwagika.
This morning, rise up on your feet.
Asubuhi ya leo, simama kwa miguu yako.
You are ready to receive the grace.
Uko tayari kupokea neema?
The same way the dry bones, in the valley of the dry bones,
Hivyo hivyo katika mifupa mikavu,
he asked, can this bone live?
aliulizwa, hii mifupa mikavu inaweza kuishi?
Can these bones live?
Mifupa hii mikavu inaweza kuishi?
After asking, it means only your grace can do it.
Baada ya kuuliza kwamba ni neema pekee inayoweza kufanya hayo.
Only your grace can bring them back to life.
Ni neema tu inayoweza kufanya vitu vilivyokufa vikawa hai.
So examine yourself.
Kwa hiyo jichambue, nani mwenyewe?
Examine yourself.
Jaribu kujichunguza mwenyewe.
Jichunguze mwenyewe, ni kitu gani kimekufa kwenye maisha yako? Iko neema, tena si neema tu, neema izidio inayoweza kufufua, inayoweza kurejesha. Hebu jikague, jitathmini kwamba Bwana, kwenye maisha yangu haya yaliyokufa leo asubuhi nataka niitie neema yako. Neema izidio iniokoe, neema izidio inifufue katika jina la Yesu. Examine yourself.
Jitathmini mwenyewe.
Examine yourself.
Jaribu kujiangalia mwenyewe.
And I will tell you to pray that the grace of God, exceeding grace, to resurrect you, to bring back to life what has been dead.
Na ninakuambia uombe na neema ya Mungu, neema tele kukufufua, ikakufanya uwe hai kile ambacho kimekufa.
If you have already examined yourself, lift your hands towards heaven as you pray for the grace of God to resurrect you, to resurrect your soul, to resurrect your life, to resurrect your kidney,
Kama umeshajichunguza, inua mikono yako juu mbinguni unapoomba neema ya Mungu kukufufua, kufufua nafsi yako, kufufua maisha yako, kufufua figo yako,
to resurrect your kidney, to resurrect your intestines.
kufufua figo yako, kufufua ini yako.
Anza kuitia neema ya Mungu ifufue vile vilivyokufa ndani yako. Iwe ni kongosho lako, ni maini, neema inaweza kufufua. The grace can resurrect.
Neema inafufua.
It resurrected the dry bones.
Ilifufua mifupa mikavu, inaweza ikakufufua.
It can resurrect you. Begin to pray.
Anza kuomba.
Father God, in the name of Jesus, all the dead situations in my life, by the grace of God, which saved me, I decree they should come back to life.
Baba Mungu, katika jina la Yesu, kila kitu kilichokufa kwenye maisha yangu kwa neema ya Mungu ambayo imeniokoa, ninatamka lazima ipokee uhai.
Let them be resurrected.
Sababisha ukafufuliwe.
Resurrect my spirit.
Fufua roho yangu, fufua nafsi yangu, fufua mwili wangu.
Resurrect my soul. Resurrect my body. Father God, in the name of Jesus.
Baba, katika jina la Yesu.
My dear, don't listen what I'm praying. Pray by yourself.
Ndugu yangu, usinisikilize.
Pray for yourself. Jiombee mwenyewe. Usianze kufuatiliza ninachokiomba. Nimesema jikague, jua ni nini kimekufa kwenye maisha yako na uombe ufufuo. Neema ya Mungu inaweza kufufua. Omba ufufuo, omba ufufuo. Kongosho lililokufa litafufuka tena leo. Ile sukari inayopanda itakuwa ya kawaida, maana Mungu akileta ufufuo, insulini itatosha ndani ya mwili wako. Anza kuomba sasa, jiombee yale mahusiano yaliyokufa yafufuke, ile ndoa iliyokufa ifufuke. Rihata ya baba bazuka tarabo rekozeketeria. Father, release the grace of resurrection to resurrect us, resurrect our bodies, resurrect our mind, resurrect our life, resurrect it all, oh Lord, in the name of Jesus. The grace, the grace, the grace, the grace, the grace which resurrected Jesus, it is still available.
Neema, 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 neema iliyomfufua Kristo bado inapatikana.
Let it resurrect us to today. Resurrect us today. Resurrect us today.
Ikatufufue leo, inatuamsha leo katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Father, we need your grace to resurrect us, to resurrect us in the name of Jesus.
Baba, tunahitaji neema yako kutufufua, kutufufua katika jina la Yesu.
Let your grace resurrect us, Lord.
Nasababisha neema yako itufufue, sababisha neema yako itufufue Yesu.
Let your grace resurrect us, Jesus. In the name of Jesus, we pray for resurrection power, resurrection power in the name of Jesus.
Katika jina la Yesu tunaomba kwa ajili ya ufufuo, nguvu ya ufufuo katika jina la Yesu.
Father, we were dead before, and you saved us by grace.
Baba, tulikuwa tumekufa na umesema kwa neema, ile neema iliyo ikatufufue, ikatufufue, tutoe kwenye mauti na utufanye tuwe hai, na utufanye tuwe hai katika jina la Yesu.
That grace which saved us, let it resurrect us, resurrect us, remove us from death, bring us back to life, bring us back to life in the name of Jesus. Thank you, Lord.
Asante Bwana, asante Bwana Yesu, katika jina la uweza la Yesu Kristo.
Thank you, Jesus. In Jesus' mighty name we have prayed. Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. The grace of God saved you when you are a sinner.
Neema ya Mungu imekuokoa ulipokuwa mwenye dhambi.
Don't say they invited me to church, I came by myself, I got born again.
Usiseme mwenyewe kwamba walinialika kanisani nikaokolewa.
You may take your seat. Hello?
Haleluya.
They invited you, yes.
Walikualika ndio,
But it was in God's power to compel you to come in church.
lakini kulikuwa na neema ya Mungu ama nguvu ya Mungu iliyokuleta kanisani.
Hello?
Halo,
Don't say when they called the altar call, I came by myself to be saved.
kwamba useme mwenyewe waliponiita,
Walipoita wa kuokoka. When they called the people.
walipoita wa kuokoka nilikuja mwenyewe.
No.
Hapana,
You by yourself.
wewe mwenyewe hauwezi kufanya hiyo.
You can't do that. It was the grace of God.
Ilikuwa ni neema ya Mungu.
Holy Spirit convicted you about your sins.
Roho Mtakatifu amekuhukumu kuhusiana na dhambi zako
And you are compelled to come in the house of the Lord
na ukaja nyumbani mwa Bwana kuokolewa, kuokolewa.
to be saved. To be saved. So you received that salvation by grace.
Kwa hiyo ulipokea wokovu kwa neema
And he ordered your steps.
Na anaongoza hatua zako.
to this church or the church you are worshiping, so that you are nurtured and you grow in Christ.
Aliongoza hatua zako kwa ajili ya kanisa hili, ili uweze kutengenezwa na ukakua katika Kristo.
So if there are still dead situations in your life,
Kwa hiyo kama kuna bado vitu ambavyo vimekufa kwenye maisha yako,
if there are still dead situations around your life,
kama kuna vitu bado vinazunguka ambavyo vimekufa vinakuzunguka kwenye maisha yako, neema ya Mungu inaweza ikafufua.
the grace of God can resurrect them. Can resurrect them.
Inaweza ikafufua.
This grace of God resurrected those dry bones.
Hii neema ya Mungu ilifufua ile mifupa mikavu, ikawa hai.
They came back to life. The grace of God resurrected Jesus from the dead.
Neema ya Mungu ilimfufua Yesu Kristo,
It can still resurrect you.
inaweza ikakufufua pia.
It can resurrect you.
Inaweza ikakufufua pia.
That business of yours, which died a long time ago, the grace of God can resurrect that business.
Hiyo biashara yako ambayo imekufa muda mrefu, neema ya Mungu inaweza ikaifufua hiyo biashara.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
That dead relationship,
Hayo mahusiano yaliyokufa, neema ya Mungu inaweza ikafufua
the grace of God can resurrect and it comes back to life.
na inaweza ikawa hai.
I decree and declare, if you are here and your marriage is scattered, you don't know where your husband went,
Natamka na kutangaza, kama uko hapa na ndoa yako imetawanyika, haujui wapi mume wako alipo,
I decree and declare, between 7 days, that man will give you a call and he will come back home in Jesus' name.
natamka na kutangaza, baada ya siku 7 mume atakupigia simu na atarejea nyumbani katika jina la Yesu.
Do you believe?
Unaamini?
Do you believe?
Unaamini kwamba kwa neema itafanyika katika jina la Yesu?
By the grace, it will be done in the name of Jesus. Oh, you see, I'm over 40, no one is approaching me.
Kwa unaona hamna mtu ambaye anakutongoza.
I'm over 40, nobody is approaching me.
Mimi nina miaka 40,
Now the issue of marriage have been cancelled.
nina miaka 40, hakuna mtu anayenitongoza. Sasa issue ya ndoa kwangu mimi haipo tena.
You don't marry according to your age, neither your beauty or your appearance, but by grace, by grace, by grace.
Hauowi ama kuolewa sawa sawa na umri wako, ama we ni mzuri, ama kwa sababu ya muonekano, lakini ni kwa neema, kwa neema, kwa neema.
Hello. So I tell you this morning, don't give up on yourself.
Halo, nimekwambia asubuhi ya leo, usikate tamaa,
Don't give up on yourself.
usikate tamaa.
The grace of God this morning, it will locate you,
Neema ya Mungu asubuhi ya leo itakuja juu yako,
and your life partner will come unto you in the name of Jesus.
na mwenza wako wa maisha ataelekezwa kwao katika jina la Yesu.
Glory to God.
Utukufu kwa Mungu, utukufu kwa Yesu.
Glory to Jesus. Me too, I was married by grace.
Mimi nimeolewa kwa neema.
As I said last Sunday, I'm a product of grace. Everything concerning me is grace.
Kama nilivyosema Jumapili iliyopita, mimi ni matokeo ya neema. Kila kitu kwenye maisha yangu ni kwa neema.
Hallelujah.
Haleluya.
Because I think I'm the only person in my family
Kwa sababu mimi ni mtu pekee katika familia yangu
whom the grace of God singled out.
ambayo neema ya Mungu ilimjilia,
And all my things went smoothly.
na kila hatua za maisha yangu zilienda kiulaini.
From school, I don't know, is it secondary school or whatever, to college, from college to marriage, from marriage to work, from work to ministry.
Kutoka shule,
Here I am by the grace of God.
kutoka shule kwenda chuo, kutoka chuo kwenda kazini, kutoka kazini kuingia kwenye huduma, ni neema ya Mungu.
No delay.
Hakuna kuchelewa, hakuna kuchelewa.
No delay. By grace.
Kwa neema, kwa neema, kwa neema, kwa neema.
By grace. By grace. By grace. Take heed of the grace of God. Especially this month we'll be talking about the grace of God.
Hasa hasa mwezi huu tutakuwa tukizungumzia kuhusiana na neema ya Mungu.
About the grace of God.
Kuhusiana na neema ya Mungu.
Understand it clearly.
Ielewe vyema.
Know it very well.
Ielewe vyema.
Go and apply.
Nenda ukatendee kazi.
Go and apply that grace.
Nenda ukatendee kazi hiyo neema.
When I got saved,
Ili kwamba nimeokolewa, nilipokuwa sijaokolewa.
when I got saved, me, when I got saved,
Mimi nilipookolewa,
after I got saved, I came to understand the grace can do everything.
baada ya kuwa nimeokolewa, nilikuja kufahamu kwamba neema inaweza kufanya chochote.
All impossibilities
Chochote ambacho vyote ambavyo haviwezekani vinaweza kuwezekana, Ikiwa tu nimeokolewa,
can be possible as long as you are saved The grace of God is sufficient.
kwamba neema ya Mungu inatenda kazi.
So I wrote all my prayer requests and everything I desire in my life.
Kwa hiyo niliandika orodha ya maombi yangu yote na kila kitu nilichotamani kwenye maisha yangu.
My friend, it was a very long list.
Ndugu yangu, ilikuwa ni orodha ndefu ya maombi.
Very long, too long.
Ilikuwa ni orodha ndefu ya maombi.
Because I began writing from my village to here, from here to this and this. It was a very long list.
Ilikuwa ni orodha ndefu.
And in that list,
Na hiyo orodha
I wrote including the man I want to marry,
niliorodhesha pia aina ya mume ambaye natakiwa niolewe naye,
how I want my marriage to be.
jinsi gani nahitaji ndoa yangu iwe.
I narrated everything.
Niliorodhesha kila kitu.
That's why I tell you I'm a product of grace.
Na ndio maana napokuambia
And I'm a person, if I decide to narrate something, I will write and write and write.
kwamba mimi ninapokuambia ni matokeo ya neema.
So I used to go to church with that list of mine.
Nilikuwa nikienda kanisani na hiyo orodha ya maombi.
As a college student, I could go with that list of mine and my notebook, I will write, but I have the list.
Kama mwanafunzi wa chuo nilikuwa nikienda na hiyo orodha, ninapoandika, ninaposoma, ninayo hiyo orodha ya maombi.
So one day, our pastor said, it is dedication service.
Siku moja mchungaji wetu akasema ni ibada ya kuwekwa wakfu.
So if you're here, you have your car keys, house keys, whatever God has done for you, come in front and dedicate your things.
Kama uko hapa unahitaji Mungu, unahitaji kuweka wakfu chochote kile, njoo mbele za Mungu tutakiweka wakfu.
I went with that long list of mine for dedication.
Nikaenda na ile orodha ndefu ya maombi kwa ajili ya kuweka wakfu.
To cut short the story, after dedication, this young man here approached me.
Kufupisha story, baada ya kuwekwa wakfu,
Now I'm cutting short the story so that I don't give you a lot, a lot, a lot.
huyu kijana
You will be talking as I talk. This young man here approached me.
mdogo akanifuata.
He came where he was
Alikuja kutoka huko aliko na akaja akanifuata baada ya kuwa
and he approached me after dedication. And that is why all the questions he could ask, I used to answer scripturally.
na ndio maana hata maswali aliyokuwa akiuliza nilitumia kumjibu, nilimjibu kwa kutumia maandiko
Why have you agreed to marry me?
kwamba kwa nini umekubali kuolewa na mimi,
I told God, whoever will marry me will serve God together.
kwamba mimi nilimwomba Mungu mtu ambaye nitaolewa naye tutamtumikia pamoja.
And by then he was a Dar es Salaam boy.
Hapo ndipo na yeye alikuwa ni kijana ambaye
A Dar es Salaam boy. A boy from Dar es Salaam. They don't say Dar es Salaam.
ni kijana
Dar es Salaam.
kutoka Dar es Salaam.
Dar es Salaam boy.
Ni kijana wa Dar es Salaam.
The greetings, they will be hugging everybody, whoever they meet.
Alikuwa akikumbatia kila mtu anaposalimia.
Whoever they meet, Dar es Salaam boy, he could hug everyone.
Walipokuwa wakikutana wale vijana wa Dar es Salaam walikuwa wanasalimiana kwa kukumbatiana.
So he was hugging everybody. And remember, we are in the hospital, college students, intern doctors, workers. We were in a certain kind of environment, and somebody has come in town, is hugging everyone.
Kwa hiyo alikuwa akikumbatia kila mtu, iwe ni hospitalini, iwe ni chuoni, kila mahali, kwa sababu ametoka Dar es Salaam, alikuwa akikumbatia kila mtu.
So when he proposed to me, I asked him, he said it was their church where he was worshiping. It was their pastors taught them that was their culture. So when he approached me, I told him straightforward, from today,
Kwa hiyo aliponifuata na kunitongoza,
you cease to hug everybody.
nikamwambia kuanzia leo hauna ruhusa na sikuona tena hiyo tabia.
I shouldn't see that one again. So if it was not by grace, because he came with that culture from their church, Dar es Salaam,
Kama isingekuwa ni kwa neema, kwa sababu amekuja na huo utamaduni kutoka katika kanisa lake Dar es Salaam,
he would have said, this young lady from Mwanza village now, he's bringing new rose and it's just courtship. Better to break this courtship rather than to break the marriage.
isingekuwa ni neema angekataa, kwa sababu angedharau yale maelekezo ambayo anaelekezwa na huyu binti mdogo.
My dear, but the grace, he agreed on the spot.
Rafiki yangu, kwa neema ya Mungu aliitikia papo kwa papo,
Laila, you won't see me again doing it.
akasema sitafanya tena na hutaniona tena nikifanya hiki.
Hello.
Haleluya.
And from that day, I have never seen him hugging anybody.
Na kutoka siku hiyo sijawahi kumuona akimkumbatia kila mtu.
Hello.
Haleluya.
Praise God. By grace, by grace, by grace.
Bwana asifiwe. Kwa neema, kwa neema, kwa neema.
By grace.
Kwa neema.
And today, we are celebrating like 25 years of marriage.
Na leo tunasherehekea ni kama miaka 25 ya ndoa.
By grace.
Kwa neema.
By grace.
Kwa neema.
By grace.
Kwa neema.
It's only the grace of God.
Ni neema ya Mungu pekee.
Only the grace of God will make your marriage to be new every day.
Ni neema ya Mungu pekee itafanya ndoa yako kuwa ni mpya kila siku.
Every day.
Kila siku.
One of our friends came at our house by then. He came at our house.
Alikuja nyumbani kwetu.
Then he found ourselves calling each other dear, dear, dear.
Kila mtu akija nyumbani kwetu, kuna mtu alikuja nyumbani akasikia kila muda tunaitana dear, dear, dear.
So he asked, "Hey, Dr.
Aliuliza,
Mbelwa, till today you guys, you are still calling each other dear.
Dr. Mbelwa, ni mpaka leo bado mnaitana dear
But you've been married a long time ago."
na mmeshaoana muda mrefu?
By grace.
Ni kwa neema.
By grace.
Ni kwa neema.
By grace.
Ni kwa neema.
For those who have not experienced the grace of God,
Wale ambao hawajapata uzoefu wa neema ya Mungu
they expect after marriage the love of courtship to disappear.
wanatarajia kwamba baada ya muda fulani upendo katika ndoa unapotea.
But if you are in Christ, the grace of God will be working day and night.
Lakini ukiwa ndani ya Kristo, neema ya Mungu itakufanya kazi usiku na mchana.
The marriage, the sweetness will increase
Uzuri na utamu wa ndoa utaongezeka
by the grace of God.
kwa neema ya Mungu.
By the grace of God.
Kwa neema ya Mungu.
Your marriage will still look fresh every day.
Ndoa yako itaanza kuonekana vyema kila siku.
Not only in marriage, even in your business you need the grace of God.
Sio tu katika ndoa, hata katika biashara yako unahitaji neema.
The grace of God will bring customers.
Neema ya Mungu italeta wateja.
The grace of God can bring healing in your body.
Neema ya Mungu italeta uponyaji kwenye mwili wako.
By grace, by grace, by grace.
Kwa neema. Kwa neema. Kwa neema.
Shout, I'm a product of the grace of God.
Paza sauti, mimi ni matokeo ya neema ya Mungu.
I'm a product of the grace of God.
Mimi ni matokeo ya neema ya Mungu.
The grace need to be received.
Neema inahitaji kupokelewa.
The grace need to be accepted.
Neema ni ya kukubaliwa na itafanya kazi yako.
And it will work for you. I decree this morning, the grace of God will work for you in the name of Jesus.
Natamka asubuhi ya leo, neema itafanya kazi juu yako katika jina la Yesu.
It will work for your life.
Itafanya kazi kwa maisha yako.
It will work for your business.
Itafanya kazi kwa biashara.
It will work for your career. It will work for your children.
Itafanya kazi kwenye taaluma.
In the name of Jesus.
Itafanya kazi kwa watoto wako katika jina la Yesu.
Those stubborn children of yours, the grace of God will single them out. They will be saved in the name of Jesus.
Itaokolewa katika jina la Yesu.
They will receive really Christ, not inherited Christ from my mother and my father.
Watampokea Kristo halisi. Watampokea Kristo halisi, sio yule ambaye watakutana na neema hii.
They will encounter this grace. Rise up on your feet in Jesus' mighty name.
Simama kwa miguu yako katika jina la uweza la Yesu.
Lift your hands towards heaven.
Inua mikono yako juu mbinguni, mwambie Baba Mungu,
Say, Father God, by the help of the Holy Spirit, I need your grace.
kwa msaada wa Roho Mtakatifu ninahitaji neema yako, nahitaji neema yako kunibadilisha, ikanibadilishe katika jina la Yesu.
I need your grace to transform me, to transform me in the name of Jesus. Pray that prayer in Jesus' mighty name.
Omba ombi hilo katika jina la Yesu.
Rikataya baba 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 zeketeria. The grace of God which transformed, the grace of God which resurrects, the grace of God which heals.
Omba neema ya Mungu, neema ya Mungu inayobadilisha, ambayo inafufua, neema ya Mungu ambayo inaponya, neema ya Mungu ikanibadilisha, sababisha neema ikaniponye katika jina la Yesu Kristo.
Let that grace transform me. Let that grace heal me in the name of Jesus Christ. We have prayed.
Tumeomba.
Shout amen.
Paza sauti amen.
The amen with grace. Shout amen.
Paza sauti amen.
That one has grace in Jesus' name.
Hiyo ndiyo ina neema katika jina la Yesu.
As you go, grace will follow you in the name of Jesus.
Unapoenda, neema itakufuata katika jina la Yesu.
Wherever you appear, you will be grace personified
Mahali popote utakapotokea, neema ya Mungu itaambatana nawe katika jina la Yesu.
in the name of Jesus. If you are here, you are not born again, lift your hands up.
Kama uko hapo hujazaliwa mara ya pili, inua mkono wako.
I want to pray with you.
Nataka kuomba pamoja nawe.
A very simple prayer.
Ombi rahisi sana.